Haleluya! Maisha ya Yesu. Ayayayaya, maisha ya Yesu. Sijasikia, sijasikia maisha ya Yesu. Oh, kuna watu wanazungumza vizuri na wengine hawasemi vizuri. Maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Mwambie shetani, leo utanijua. Umeninyanyasa miaka, leo utanijua. Sema amina. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakamata anga, niko tayari kwa ajili ya kuhudumiwa. Nakamata anga, sauti kubwa, nakamata anga. Mtu mmoja asimame, kila mtu asimame, sema nakamata anga, nakamata anga lote ambalo limefunikwa. Baba, nageuza mioyo ya mawe kuwa moyo wa damu na nyama, mioyo ya chuma iliyokuwa ngumu kuanzia sasa iwe mioyo ya damu na nyama. Mimi mwenyewe nabadilika ndani na nje. Alorudia tena, na kuwa mtu yule wa kwanza aliyeumbwa na Mungu, na kuwa yule mtu wa kwanza aliyekuwa na hofu ya Mungu. Roho za mazoea, roho za kuzoea madhabahu, Baba, naziacha kuanzia sasa. Nataka kuhudumiwa, nataka mafanikio, nataka uponyaji, nataka uwezo wangu ambao Mungu aliweka ndani yangu uanze kufanya kazi. Roho zote nazikamata, roho za kiburi, roho za kujiinua nazikamata zote. Nageuza, nageuza roho zote za kujiinua, nazitiisha kwenye madhabahu hii. Roho za uzinzi nazitisha kwa jina la Yesu. Roho za viburi navitisha katika jina la Yesu. Kila roho inayojiinua kwenye elimu ya Mungu, kwenye madhabahu hii, naikamata na kuitisha, naitisha imwelewe Mungu, imjue Mungu, imfahamu Mungu kwamba ndiye muumba wa yote. Kila balozi, kila balozi wa shetani aliyetumwa kwenye kundi hili, namkamata mawazo, nakamata mawazo yake, nakamata akili yake, nakamata uwezo wake, natiisha kwa jina la Yesu. Kila kijiinuacho kwenye elimu ya Mungu naitisha, naitisha. O raba shaka taba, omba sasa kutiisha. Nikujue, nikuelewe. Omba, tiisha kila kitu ambacho kinafuatana na wewe, kitiishe. Omba kwa nguvu sana. Fungua kinywa chako, tiisha. Sauti yako inatiisha hata miti. Hata ikiwezekana anza kutembea tembea kwenye kiti chako. Tiisha. Tiisha kila kinachokuzuia. Tiisha kila kinachozuia elimu ya Mungu. Tiisha barabara zote za kwako.
Zungumza na Mungu wako. Tisha uoga, tisha uoga wako, tisha aibu. Usimwogope mwanadamu. Tisha magonjwa. Tisha, tisha. Nikuone unakasirika kutisha. Wewe uliyekaa chini, tisha. Tisha, tisha. Kila kisichokuelewa kikakuelewe. Ni muda mzuri lakini unauchezea. Hebu tisha. Ni muda mzuri lakini unauchezea. Tisha kila kitu, kila kijiinuacho mbele yako, kila kinachojiinua. Ni muda mzuri wa kwako. Tisha kila kinachojiinua mbele yako, kila kinachojiinua. Tisha madeni, tisha. Umepewa mamlaka, tisha. Nasema tisha, tisha bahari kuheshimu, tisha, tisha pesa. Kororororororororo reko shekererebosha pakoskaskaba kaliksoktekererebo reko shabanaiza papa yondaroko sabararo reko shekererebosha. Tisha, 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 tisha. Mikono yako itishe. Tisha, tisha. Mikono yako iko wapi? Sauti yako iko wapi? Tisha magonjwa. Cha ta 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 ta. Mikono yako iko wapi? Tisha mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Rudia tena. Rudia tena. Kanisa sema amen. Haijasikika, sema amen. Inua mikono yako juu. Sema leo napenda kutiisha kila kitu na kwenda kutiisha kila kijiinuacho juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kizazi changu, na kwenda kutiisha na kikatike, kiache kuandamana na mimi, kiache kuandamana na watoto wangu, kiache kuandamana na familia yangu, kiache kuandamana na ukoo wangu. Kila kijiinuacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vianze kutii. Magonjwa yatii na yanyamaze na yafe na yaondoke. Sitaki mie biashara ya historia. Historia yote ya magonjwa leo itakatika. Historia ya madeni leo itang'oka. Historia ya ndoa mbaya leo itaisha. Historia ya ugomvi leo kitovu kitakatwa. Sema amen. Sema na iwe hivyo. Mpe mwenzako mkono, mwambie na iwe hivyo kwako. Mpe mkono mwenzako wa jirani yako, mwambie na iwe hivyo kwako. Historia ishe, mwambie historia. Historia unayotembea nayo ishe. Historia ya magonjwa, historia ya madeni ishe.
Ishe. Mpe mkono, mwambie unaelewa imeisha. Mwambie keti sasa usubiri neno. Mtu mmoja anayenielewa inue mkono juu. Hebu sema ya kwangu ndio imeishia hivyo. Sijui ya mwenzangu hapa, lakini mimi ndio nimepona. Madawa sitameza tena, imetosha. Leo maumivu yataondoka. Sitaenda kikao tena, sitaitwa kwenye vikao tena. Madeni ndio yamepasua mlango, yametoka nje. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, unajua umezaliwa wapi? Au unasikiaga story tu? Mama yako alikuambia ulizaliwa Mount Meru na mwingine Bugando. Ni story hiyo. Shetani anajua ulikozaliwa mpaka alikokushika. Mwambie mwenzako, kama sio hii neema, hata usingeshika hiyo nguo, hata hiyo nguo usingevaa. Sikiliza. Shetani anawahi kitovu cha kwako. Kitovu. Na ndiye anatumia kuingilia familia, ndio lango la familia, ndio lango la ukoo, ndio lango la majina. Badala ya Yesu kuingia kwenye jina, shetani ameingia. Kwa hiyo wewe, tunaomba hapa upate hela, hakuna hela unapata. Tunaomba hapa ufunguliwe, unafunguliwa hapa mlangoni, ukifika pale imekauka. Halo? Tunasema mume arudi, anarudi hapo, unamuona kabisa amekuja, lakini unatoka nje hajarudi. Unasema ni mwisho wa ugonjwa, lakini unatoka hapa umepona, ukitoka nje maumivu yanaanza. Sikiliza nikwambie, kitovu, kitovu. Wangapi wanashika kitovu kama unajua iliko? Haya, hebu muulize mwenzako polepole, unajua kitovu chako kiko wapi mpaka sasa? Hebu tuulizane, unajua? Anayejua aseme, asimame. Anayejua asimame mahali kitovu iko. Kitovu haujui, hata ukinieleza haujui. Hata ukisimama haujui. Kitovu kimefukiwa mahali fulani, na aliyefukia hana nguvu. Amekuja kuibiwa, imekuja kuibiwa. Inafanyiwa kazi mpaka unakuwa kichaa. Ulifikiri hamuelewani kwa sababu gani? Kitovu. Tulivyoachilia udongo uende, wengine wameumwa, wengine wameharisha, wengine ni wazito hata kuja kanisani. Sio wao. Tumegusa kikosi. Anayesema ndio afanye. Wamegusa kikosi ambacho hakiaminiki kwamba kingewahi kuguswa. Sasa leo tutauana hapa. Basi ama shetani afe ama wewe ufe. Hebu sema mimi sifi, shetani ndiye anakufa hapa. Mafuta haya nikiyagusa, nimegusa ufalme. Wewe piga makofi. Napambana na watu wasiojulikana kwenu. Kuna watu wameanza hata kukuchukia, wanang'ata vidole. Kuna watu hawataki hata kusalimia. Hebu sema hao ni mmoja, hao ni mmoja wao. Huyo ni mmoja wao. Mmoja wa kikosi, jeshi la shetani linaloitwa Legion. Hawafanyi kazi na vitu vidogo, walianza zamani na wamejijenga haswa kwenu. Sasa ulivyopeleka udongo, kuta za Yeriko zinaanza kuanguka. Ndio maana nimekutana na vitu vizito.
Ndio maana unaweza kukuta mtu alichukua hata vyombo akapakia akaenda kwao, wala sio mwanamke wala sio mwanaume, anaondoka, sio yeye. Jeshi linasema, jeshi la shetani linasema bora tuondoke na wewe, maana hapa kumechachuka. Sio kama unaelewa kitu tunachohubiri. Wangapi wanajua Yakobo na nani na Esau? Hao ni watu wawili ambao hawaelewani. Kain na Abel ni watu wawili ambao, kwa nini? Mwingine ni wa giza, mwingine bado hajafunguliwa. Mwingine ni wa giza, mwingine amefunguliwa. Huyu aliyefunguliwa yeye anampenda mwenzake kwa sababu Mungu ni pendo. Lakini Kain hampendi mwenzake kwa sababu Mungu kwake ni chuki. Na ni tumbo la nani limezaa hao watu? Baba yao ni nani? Baba yao kina Baba ya Yakobo na Esau ni nani? Ni Isaka. Isaka mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Nimefukua Biblia sana, nikakutana na kabila moja, na wewe una kabila lako lakini hujui. Nataka nikufundishe, utaenda kusoma au utasoma. Ni Nyakati wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 12. Nataka nikufundishe alafu ujue kwamba wewe uko kwenye system, ni kwamba umeotewa. Nyakati wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 12. Haya, soma. Soma tu, kuna kabila ukisoma hapo unakwambia piga mstari. Uliwahi kujua? Au mpaka nikasome mimi? Mstari wa 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 12. Twende.
Na Adaya mwana wa Yerohamu, mwana wa Pashuri, mwana wa Malkiya, na Maasia mwana wa Adieli, mwana wa Yazera, mwana wa Meshulamu, mwana wa Mesilemiti, mwana wa Imeri, wakuu wa mbari za baba zao, pamoja na ndugu zao, watu 1,760, watu wenye ustadi waliofaa sana kwa kazi ya huduma ya nyumba ya Mungu.
Hakuna mahali, hakuna kabila uliliona hapo limeandikwa. Hakuna kabila umeona hapo limeandikwa.
Maasai,
Hebu soma wote kama mmeona hapo. Soma.
Maasai, Maasai.
Hiyo ni Israeli inazungumza Masai. Haya, ukiulizwa kizazi chako kimetoka wapi hujui. Huyo Masai ni mwana wa Ibrahim. Sikiliza. Sisi hata mimi na wewe, hata la kwako lipo. Ukitaka nikutafutie Mpare na kutafutia. Ukitaka nakutafutia Mchaga na kutafutia. Ukitaka nikutafutie Mbondei, ukitaka nikutafutie Muirak na kutafutia. Ulijuaga hilo jina limeandikwa? Uliwahi kujua? Sikiliza, hao ukisoma pale, wale ni watu ambao wako karibu na Mungu. Haya, mwambie mwenzako kizazi cha Wamasai kiko nchi gani? Ukikuta Masai hapa anacheza mchezo wa kuigiza, ujue kizazi kimedakwa na kimetekwa. Ukikuta wewe unacheza mchezo wa kuigiza, umedakwa wewe Mchaga. Kitovu. Unajua kwa nini huwezi kulipa hilo deni ambalo unadaiwa? Aliyekupa deni ameteka kitovu. Na aliyekupa deni huenda sio huyo, Huenda liko ndani ya familia mpaka limeua wengine, madeni yameua wengine. Aliyeleta pressure ni aliyechukua kitovu. Muulize mwenzako, unajua kitovu kiko wapi? Leo utajua kitovu chako kiko wapi, na kitakombolewa na kitakatwa. Wewe ni mtoto mzuri wa Mungu. Kain ni mtoto mzuri, katekwa. Sijui kama unanielewa. Akawa anafanya vitu vya shetani. Nilivyogusa udongo, kuna mambo kwenu yameinuka hivi. Wangapi wamebeba udongo? Wangapi wamebeba? Kama umebeba basi inua mkono juu. Na wengine kwa nini hawajabeba? Wana shida gani? Kama umebeba udongo inua mkono juu. Hapa ndio mahali tunashindwana. Hicho kitu ulichokibeba nyumbani, mimi nimetengeneza kitovu chako hapa. Kwa hiyo unavyopeleka, wale wote walioshika wanaanzana na wewe. Wengine wameumwa tumbo, wengine kizazi, mwingine ananiambia nataka kujifungua, sina mtoto, sina hata mimba. Nasikia maumivu ya kujifungua. Niliwaambia wengine chinja kuku. Wangapi wamechinja kuku wamekula nyama? Kama hujala nyama usinyoshe mkono. Weka mkono juu kama umekula nyama. Ambao hawajachinja? Ambao hawajachinja labda hawakusikia, weka mkono juu. Lau wamekosa kuku. Unajua shetani anaweza akakupiga mpaka kuku kakosa. Mwangalie mwenzako, mwambie ukikosa kuku umepigwa kweli. Yaani umepigwa kisehemu mbaya. Alafu anakupa ujasiri, anakuambia usichinje kuku, achana nayo. Na ile damu mimi najua nimefanya nini. Unapochukua hatua ya kuchinja wewe mwenyewe, ina maana kuna kitu unakichinja, sio kuku. Oh, mtu mmoja aseme amen jamani. Ndani ya mtumishi kuna kiwanda cha mafunuo. Sikiliza, na unakasirika kabisa na kuku wako, unanununia na kuku wako, na ni wa kwako. Umeumbwa utawale, vitu vyote utawale, na magari utawale, na kuku zote utawale. Haleluya. Sikiliza, anayekukopesha deni anakuwa anakutawala. Akikupigia simu pressure inapanda. Hiyo ni kweli sio kweli? Sasa mbona usemi amen? Unajua ukionyesha kama unapenda hilo deni linakaa. Nilisema deni litalala nje. Sikiliza, aliyekupa deni amejipanga. Hata benki wanakupa deni wamejipanga. Ukishindwa kulipa wanauza nyumba. Na wanajua kwamba kuna wengine hawajui kutegua. Kama hii na nyingine kausha damu hii ingine hii. Finga hii. Hiyo ambayo inakukaushaga. Kuna hii ingine ambayo mmeanzisha wenyewe. Mnazungushana huko ndani mnauana. Sijui kama unanielewa. Hapo ukishaanzisha shetani anakuja na Mungu. Unataka upande gani? Wewe unasema nataka Mungu. Mwingine anasema nataka nini? Sema shetani anachukua kitovu. Yaani hujapigwaga kama kitovu chako hakiwezekani. Wanapiga mpaka watoto wako. Anasema anapiga mpaka kizazi cha ngapi? Kitovu kikishikwa mtagombana mpaka muuane kama Kaini na familia yenu. Kuna wengine hamuelewani, hamsikilizani. Hata sasa hivi mnagombana. Kwa nini? Kuna kitu umegusa, imekuwa ugomvi, watu wamekuchukia. Unasema Kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa. Tunataka tuwazidi na wao. Anayeamini kwamba amani itatoka nyumbani kwao wanyoshe mkono. Anayeamini kitovu cha mama yake kuna shida, na sio mama mwenye shida. Huenda sio huyo mama, huenda ni bibi wa 4, wa 5, wa 6. Ndiye ametekwa. Kuna watu walikuwa matajiri, wacha nikupe mfano, na mtu mmoja atasema amen. Kuna watu walikuwa matajiri zamani, wana mang'ombe, wana nini, wana kila kitu. Hakijulikani nini kimeingia, watu wameingia kwenye makesi. Nimekwenda na ukoo wa baba yangu aliyemzaa baba yangu. Watu walikuwa ni mamangi, wamekuja huku ni mamangi, lakini wanashangaa mfanyakazi wa nyumbani. Unaona huu mlima hapa, mfanyakazi wa nyumbani amesababisha kila kitu. Fundi aliyekuja kujenga nyumba amesababisha kesi ya watu watatu wakafa kienyeji. Sema kitovu kimechafuka. Na kitovu hicho kimechafuka mpaka mimi nakuja kuzaliwa, wameshazaliwa kina baba, wamezaliwa na wengine, alafu na mimi. Mpaka nakuja kugundua kumbe na kitovu kikichukuliwa, wana uwezo wa kusema nani afe leo, ni mtoto gani wa nani, ni mtoto gani mzuri mlaini. Wanachagua mbuzi laini, na wameshachagua kwenu, lakini unanyamaza tu. Wameshachagua, hawatachagua kuanzia leo. Nimeitwa kukomesha ratatatatatatatata. Oh, nisikie kanisa likisema amen. Wa udongo ulikuwa utangulizi tu, nilikuwa natuma utangulizi. Hayo makofi unayoyapiga sio yenyewe kabisa. Kuna watu watasimama leo watatembea. Kuna watu watasimama nyumbani kwenu wataanza kuwa na akili. Kuna watu watafunguliwa watatapika wakiwa Marekani. Come on now. Kuna watu mtatafutwa leo. Oh, mtu mmoja hawezi kusema amen. Kuna watu mtageuka, mlikuwa mnajenga nyumba za kawaida, umegeuka unajenga gorofa. Come on now, sijui kama utanielewa. Kuna watu utapata wateja mpaka useme ni nini hii? Maana kitovu leo kitaachiliwa. Kitovu leo kitaachiliwa. Oh, nisikie, kitovu leo kitaachiliwa. Sikiliza. Wanaweza watoto wako wanafunga mpaka kizazi. Watoto sasa hivi wanafanyiwa operation. Yaani watoto wadogo wanaenda kujifungua ni operation, lakini hujui wamefunga kizazi. Kwa hiyo wewe badala ya kuzaa huko kawaida unazaa hapa. Mtoto wako anapitia kibano cha 4, cha 3 au huenda cha pili ambacho si cha kwake. Mtu mmoja kama ananielewa aseme ni kweli. Sikiliza, wewe mwenzako anajenga nyumba dakika, wewe unajenga nyumba umeizunguka nyumba kama mbuyu. Sikiliza, kile kitovu kikiachiwa, maana leo atakimbia na ataachia. Wangapi wanaelewa? Hebu mwambie mwenzako kitovu. Hebu muulize tena, unajua, hebu naomba mtu yeyote anayejua cha kwake kimezikwa wapi aniambie. Wakati umezaliwa, nani imezika wapi? Hata ya mtoto wako hujui. Mnamuuliza mtoto, sio wewe. Mtoto unajua mahali kilizikwa? Eh? Sema hapana. Lakini leo itapatikana. Hatutakuwa na watu wanaolalamika, tutakuwa na watu ambao wanatatua changamoto, wanatatua changamoto. Wakikutana na changamoto wanatatua. Nasema ukikutana na changamoto, ukikutana na changamoto utatatua. Wewe ukikutana na changamoto yoyote inakujua.
Hebu funga mpira hapo. Funga huo mpira hapo. Funga tu hiyo waya. Au ngoja nifunge hapo. Hii ni kitambaa au tayari ni changamoto? Eh? Ili iwe kitambaa nifanyeje? Nani amefunga kitambaa? Jamani, wameniloga. Kuna mtu ananielewa mmoja hapa? Ukikutana wamefunga, unasema wamenichezea, mimi naondoa changamoto hii, naondoa changamoto hii, naondoa changamoto hii. Wewe shangilia. Ukikuta unaumwa, sio kusema kuna mama fulani ana jicho bovu ameniona. Wewe mwenzako high five. Unakuta hujauza siku mbili, unaanza kusema kuna mama alinipa 500 imeninyonga. Unakuja hapo unagombana na wenzako, unaanza kusema kuna mtu ananisukumia nigombane. Wewe unashindwa kuoga, unasema kuna mtu amenishika mikono nisioge. Hutaongea changamoto, utatatua changamoto. Sikiliza nikwambie, wakati Daudi anaenda ikulu, akikutana na changamoto ya ugonjwa wa mfalme Sauli, anapiga gitaa, changamoto inaondoka. Rakatakata pa pa pa. Wakati anaenda ikulu, anakutana na vita ya mfalme, anamkwepa, changamoto inaondoka. Wakati anaenda ikulu, anakutana na Goliati, wala hajalalamika, lakini wengine walilalamika, wengine walilalamika, Israeli ililalamika, ripa baba baba. Unakutana na mlima, unalalamika, utaondoa changamoto. Hey, nipate watu wenye hasira. Kitovu chako kikiachiliwa, utakuwa na ujasiri wa kusimama na Goliati, na Goliati anaanguka. Nipate mtu mmoja anasema amen. Nipate mtu mmoja anayesimama anasema ni mimi huyo. Nipate mtu mmoja anayesimama anasema ni mimi huyo. Ye. Funguo ya nyumba ikipotea sio kupiga ui. Ukikosa nauli sio kuongea mpaka watu wote wanakujua. Oh, mtu mmoja aseme amen. Oh, ningependa mtu anayesema ni mimi huyo na sitasimama tena kuulizia chochote, sitasimama tena, nitakwenda kanisani hata kwa miguu. Wao wengine ni wavivu, ni wavivu, ni wavivu. Nasema hivi, ukianza kumsikiliza channel lazima usimame. Labda hujanisikiliza. Keti. Wacha nikuambie kitu. Unajua kama unategemea kikundi kutatua matatizo yako, hutakaa uamini. Yaani maamuzi ya imani hayategemei shirika la nyumba. Narudia tena. Kama unategemea jaribu lako watakusaidia ndugu zako, umenoa. Naongea tena ili kila mtu aseme amen. Kama unategemea baba yako atakusaidia jaribu, umechemka. Hebu simama mwenyewe leo uone kazi. Kizazi kileo kitaunganishwa na Israel, kizazi kitaunganishwa na Israel. Ukoo wako ndio hao hao wanaokushika. Wachawi wako, mwacha aende. Wachawi wako ni wale wale ambao unawategemea wanakusaidia. Kata kitovu leo, mtegemee Mungu. Wewe, kata kitovu. Wacha kuangushia imani kwa watoto wako.
Usipigane vita ya kiroho na watoto. Usipigane vita ya uchumi na watoto, kwa maana hawajui kitovu kiko wapi. Utawaingiza kwenye maagano na waanze kuchanganyikiwa. Ndoa yako pigania mwenyewe na Yesu. Nasikiliza nikwambie, kama hutampenda huyu mtumishi akaingia moyoni mwako, ndio maana kila siku huwezi kumtetea. Ukishindwa kunitetea mahali natukanwa, wewe sio muumini wa maisha ya Yesu, unanidanganya. Unadanganya madhabahu wewe. Na ndio maana kila vita yako ikija unakanyagwa chini. Inua madhabahu, sema na inua madhabahu na mtumishi wake. Kuanzia leo nitasimama nayo, sitaogopa kuongea ukweli, ukweli. Sema amen. Wangapi waliwahi kunitetea mpaka wakataka kulia? Kwa nini wanamtukana mtumishi? Kama hiyo roho haijakuingia mzee, utasonga kwenye hii madhabahu. Lakini kama umeamua, mwambie kama umeamua, mpende na mtumishi wake anayetumika madhabahuni. Watu wengi wakifika kwa ndugu zao hawana la kusema, inabidi tu akutukane. Na akishakutukana huyo Mungu hayupo. Leo narudisha kizazi, kizazi cha imani. Wangapi wanamjua Petro? Petro alikuwa anampenda Yesu mpaka anakata mtu. Mwambie mwenzako, hebu mwambie anakata mtu sikio kwa ajili tu ya kumtukana nani? Sijakwambia ukate mtu sikio, lakini kuna maneno unatoa inatoka kama panga, hata zaidi ya panga. Hata kama mtu wangu wa karibu anatukana, mtolee macho. Hebu mtolee macho. Maana kuna mtu anaweza kuwepo hapa akawa anatukana tu maisha ya Yesu. Anatukana, anatukana, anatukana. Amejenga nyumba, amesomesha watoto, anatukana. Anasema usiyatukane matukufu. Matukufu. Matukufu ni yale vile vitu ambavyo vimekusaidia. Kuna wakati ulikuwa unashindwa kulipa deni ukalipa, lakini leo utamaliza yote. Wangapi wanajua kuna hela yenye mkosi? Sio hela yenye mkosi, wamekupatia. Wanasema hela ya buraki na nini? Inakausha damu. Na kweli inakausha akili na damu. Leo deni litakuwa linakimbia, linakuogopa. Utaotesha duka na litasimama na litauza. Waliosema hapa duka haliendi litaenda. Utauza unachokiuza mradi una mikono, maana mtu anabarikiwa kwa kazi ya sio yangu. Sema kitovu kikiharibika watoto hawataenda vizuri. Kwetu nimehubiri, walikuwa wanaloga sana. Ukimuuliza baba atakwambia baba yake alikufa akiwa na waganga wanne wamemzunguka, wanapiga vibuyu mpaka mtu amekufa. Lakini leo channel anasimama. Sikiliza, kidunia mimi ni wajina wa huyo baba aliyesimama na mimi ni wajina wake, mimi mtoto wa kwanza. Mimi ni wajina wake. Ili kiuhalisia mimi ni mtoto wa kwanza wa baba, lakini kiuhalisia kama angekuwa ameoa, mimi ni mtoto wa sita kwa baba, wa sita. Kwa hiyo na kaka zangu na dada zangu wa sita, watano ambao wako hawajulikani walipo, ila nawatafuta.
Lakini Mungu alikuwa na makusudi, kwa sababu hata Isaka hakuwahi kuzaliwa. Mtu wa maana anachelewa. Sema Samuel. Sema Samuel. Wale waliozaliwa kwa Penina wengi ni gurupu tu la kuwekwa kwenye boksi. Wameshikwa kizazi wote. Wote wale Penina alivyokuwa anatukana na wale watoto wanasema ndio. Na utakoma utazaa mawe wewe Hana. Watoto walikuwa nyuma ya nani? Ya mama yao. Vita ya mama, vita ya baba, mtoto asiingie. Ni laana akiingia, kwa sababu kuna wakati walikuwa hawapo, mlikuwa mnaishi vizuri. Na pesa au mafanikio yasiwafanye ndoa ya baba ipate mafarakano. Simu isilete mafarakano, ibaki vile, na ndio ndoa yako na wewe baadaye itakuwa nzuri. Upandacho, ukipanda vita. Umemwona Kain na Abel, ni tumbo moja, lakini kizazi kimeharibika. Na hakikuharibikia kwa Kain na Abel, iliharibikia kwenye shamba la Eden. Mtu aliyenielewa aseme amen. Ndio maana Yesu alienda msalabani ili kurudisha watoto kwa baba, ili utawale kiukweli kweli. Utawale hela, sio hela ikutawale. Utawale magari, sio magari ya kutawale. Utawale ndoa, sio ndoa ikutawale. Utawale kuku, unakula kuku unavyotaka. Wangapi wananielewa? Sio unakuwa mgumu, hata nikwambia chinja kuku unakuwa mgumu mpaka masikio. Sio wewe, ni lile agano linakusumbua, leo litatoka. Nilituma udongo nyumbani kwako. Nilikuwa naandaa. Kuna wakati Elisha alikuwa anatembea tembea, wakati bado Elia yupo. Anatembea tembea, akakuta watu wakamwambia twende utusaidie. Tunakwenda hapa Jordan, kuna kitu tunaenda kufanya. Tunaenda kumjengea Mungu nyumba. Akamwambia sawa, kama ni nyumba ya Mungu twende. Wakaenda. Walivyokwenda wakaazima shoka njiani. Yaani hilo deni lako sasa. Hayo matatizo yako sasa. Pengine hujui hata mtu aliyekuazima huo ugonjwa. Na ameunganisha kwenye kitovu. Hujui hata nani amekuazima hicho kiburi ulichonacho. Maana kila mtu unamtema tu. Po, yani babaishi. Haujui hata huo ujeuri ulio nao unatoka wapi. Leo utajua. Haujui kwa nini tumbo halifunguki. Kwa nini hawakulipi wewe? Leo utatoka hapo utalipwa. Kwa nini wakiona umeomba sana eti wanatafuta wanakupa hela kidogo na wakati uliomba milioni 100? Mtu mmoja aseme amina. Nataka ukiandika barua yako unataka hela shilingi 10 usipunguziwe 3. Kwa nini kuzimu wanapunguza? Kwa nini wewe umeamini unapata alafu inapunguzwa? Nani anapunguza? Sema yuko mtu ananipimia. Mungu akikupa hakupimii. Sijasikia ukisema bwana. Kama ni ujenzi, mtu mmoja asimame aseme nimejenga nyumba yangu kwa miujiza ya ajabu, nimeshangaa niko ndani. Kama sio Mungu huyo. Mtu ambaye anaamini anaenda kujenga nyumba anaingia leo kwa njia ya ajabu ni nani? Simama sasa. Sema ni mimi huyo. Nyosha mikono yote juu. Sema ni mimi huyo. Naenda kumaliza nyumba yangu.
Watu wameona nimechelewa, lakini kwa Mungu mimi sijachelewa. Leo lazima kieleweke. Halo, lazima kieleweke. Kitovu changu kimefukiwa wapi na ni nani anayo? Ardhi gani hiyo? Ardhi gani hiyo imenishika? Wangapi wanaamini wako kwenye ardhi imeshika mahali alafu amewekewa agano? Leo nafyatua. Nipe imani yako leo nafyatua. Mtu mmoja aseme ni mimi, ni mimi. Ruka juu. Watoto wanakuchanganya. Ulifikiri ni tabia yako, sio. Umeanza kulaumu. Hapana, umeotewa kitovu. Nani anasema ameumbwa kwa mfano wa Mungu? Ni yupi anasema? Ukiwa mfano wa Mungu kweli utaotewa. Keti, maana najua unachoka anakaa. Tabidi yule anayeketi haraka nimwambie aje ahubiri. Sikiliza. Wangapi wana uchungu na familia yao? Haya, naomba usimame uongee. Familia yangu inapitia magumu. Mtu ambaye anajua kuongea, sio kujipamba. Familia yangu inapitia shida. Ukoo wangu, watoto wangu wanapitia shida. Simama. Simama. Hata ndugu zako wanapitia shida, sio watoto wako tu. Acha ubinafsi, maana watu wengi waliokaa chini hapa wanasema watoto wangu, watoto wangu. Acha ubinafsi. Unamwona mjomba wako ni kama anakufa saa 6. Hata kufa baada ya ibada hii. Mtu mmoja aongee. Mtu mmoja aongee. Mtu mmoja mic, chap chap. Familia inapitia shida. Kwa kifupi tu. Kwa kifupi tu. Ongea basi, kumpe basi haraka ongee. Hebu tembeza mic. Na wewe kama una shida unayetembeza mic unasema, familia inapitia shida. Mmoja tu, mmoja tu, familia inapitia kusikojulikana. Keti hapo hapo. Amen. Ndoa zinaharibika, kila kitu ni mbovu. Leo kitovu nitakivuta mzee. Utasikia utumbo unakusanyika. Unatafuta line ya kutoka. Hii ibada sio ya mtu binafsi, hii ibada ni ya watu wako wote. Watakwenda kumiliki ng'ombe, watakwenda kumiliki mbuzi. Yule yule mliyekata naye tamaa atakwenda kumiliki magari. Mwingine chap chap. Amen. Amen.
Wadogo zangu wanachanganya sana.
Hapo hapo. Au uliowataja wanainuka leo. Kuna mtu ndugu zake wanapata hasara, wanapata hasara mpaka unatamani kulia. Uko hapo na umekaa chini. Vitu vinapotea. Mbuzi wanakufa. Yaani akileta kuku ni kama ameleta mochwari. Sijui kama unanielewa. Hakutakuwepo mochwari tena. Hii kelele ya mdomo wako mbona sisikii? Hakutakuwepo mochwari tena. Kuna mtu akifungua duka inakufa tu. Akienda kazini anafukuzwa, na ni ndugu yako, na ni mjomba wako, ni kizazi chako. Sikiliza, unavyoacha wanakuwa kule, wakishakuwa wakipata nguvu wanakuja kwako. Leo tutamalizana nao, leo tutamalizana nao. Haya ya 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 ya. Kanisa ya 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 ya. Mwingine chap chap. Mwingine chap chap.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Familia inapitia magumu sana na inalalamika.
Paka unaona ndugu zako ni kama macho yanaenda ndani. Nataka usimame kwa huruma. Mungu atafanya kitu leo. Simama, wacha kukaa chini ya kiti. Unaona ndugu zako wamepondeka mpaka macho yanaenda chini. Usione fahari wewe umenenepa. Unamuonea huruma. Sio huruma ya kwenda kusema, oh, leo ni kazi hapa. Oh, sisikii sauti Bwana. Sikiliza, shetani amewaingia. Wenyewe mmeanza kugombana. Badala ya umoja ni nguvu, umoja ni mafarakano.
Ndugu wakiitana ni kama wanakodoleana macho, huyu huyu mbaya huyu. Siko kwenu. Kwani unafikiri iko kwetu peke yake? Alafu nakauka hapo chini utafikiri kwenu ni malaika wanaishi. Hata malaika wanagombana huko kwenu. Unakaa chini ya kiti na mama yako mdogo huongei naye, ni kama huko unawakata kona. Leo itaeleweka. Aliyesema amen, leo itaeleweka. Wangapi wanasema kuna chuki inaendelea kwetu? Wangapi wanasema kuna chuki? Lakini wewe umeishia kusema mti wenye matunda sio kila siku upigwe. Ukishashtuka wanakuelewa. Pakia wajinga wote leo kwenye imani, walete madhabahuni. Pakia wajinga wote. Wewe ni mwalimu wa wajinga, mwambie mwenzako kwa nguvu. Wewe ni mwalimu, mwambie kwa nguvu, mwambie na mnyoshe kidole. Sio mwalimu wa chuki. Wapende, watapona leo, watapona leo. Unaamini? Mwingine haraka haraka tumalize tuende kwenye kazi. Wakati wanazungumza, shoka linataka kukamatwa ili livutwe sasa. Shoka limetumbukia ndani ya maji. Hakuna anayejua limetumbukia wapi, ni mtumishi anajua. Mwambie mwenzako familia imetumbukia kwenye maji. Imefichwa chini ya bahari. Leo itapandishwa. Sijui kama mnanielewa kanisa. Kuna karatasi ziko hapa nimeziombea. Kila mtu achukue karatasi. Kila mtu achukue karatasi hapa. Wale watu wa karatasi tafadhali. Enoch, Enoch, Enoch tafadhali na mchungaji. Enoch na mchungaji Justin wako wapi? Kimbia chukua karatasi mara moja. Karababababa. Andika kitovu. Utaandika kitovu changu kiko wapi? Kitovu cha ukoo, kitovu cha familia, kitovu. Nataka nikamate kitovu chako leo kirahisi tu. Kirahisi. Gawanya karatasi, gawanya karatasi. Twende. Mwingine. Amen. Amen.
Mimi watoto wa kiume wananisumbua, juzi tumeenda kununua shamba na pesa na tumeachana nyumbani tukakaa ndani.
Watoto wa nani?
Wangu wa kiume.
Wa kiume. Na wale wa ndugu yako
Wanateseka
wote wanateseka. Familia nzima inateseka. Usiwe mbinafsi. Mwambie mwenzako acha ubinafsi. Okoa nyumba yako leo yote, okoa na ndugu zako. Hey, sikilizeni. Wangapi wananielewa? Okoa familia yote leo. Iweke kwa Bwana. Leo tutateketeza kitu ambacho hujawahi kuona. Gawanya karatasi zote. Leo watakombolewa. Mwingine haraka haraka, familia inayoteseka.
Maisha ya Yesu mtumishi. Maisha ya Yesu mtumishi. Familia yangu kwa kweli ya pande zote mbili, kwa ndugu ya kwangu yote inateseka katika uwezo wa udongo.
Kuna ndugu wameuana kwa ajili ya shamba, sio wao, kitovu. Unajua, usiwe sababu ya watu kufarakana, uwe sababu ya ile familia kukaa vizuri. Udongo ulioko nyumbani, mimi nasema nao kupitia hapa, nikiwa hapa. Nimekutuma kupeleka sumu, utajua Mungu ameniita. Sikiliza, inategemea ni nani amekupa karatasi. Inategemea uko kwenye kanisa gani. Inategemea unasimama na mtumishi mwenye nguvu kiasi gani. Kuzimu itateketea ukiiona. Nasema kambi iliyowekwa kitovu chako leo kitaungua ukiona live. Na wakiachia, safari za nje zimefunguka kwako. Sijasikia sauti ya kanisa, eh? Safari ya kuolewa inaanza. Safari ya wafadhili inaanza. Oh, sijui wangapi wanasema amen.
Andika kitovu cha familia. Kitovu cha familia. Kitovu changu kimepotelea wapi? Kitovu cha ukoo wangu. Andika. Ehe, mwingine haraka haraka. Amen. Ehe.
Ni walevi sana.
Ni walevi unawakuta barabarani, unatakiwa kuwasukuma wasimame, sio? Leo watasimama. Sikiliza, kuna ugonjwa huko kwenye familia haujawahi kujigusa. Chache mno. Wangapi wako kanisani jamani? Hebu mwambie mwenzako changamka, misukule inachomoka nyumbani kwenu leo. Leo ni operation chomoa misukule. Na wewe mwenyewe unachomoka. Hutatumika kunyang'anywa hela yako tena. Mbuzi wako watanenepa, watakuwa na makalio. Utauza bei unayotaka. Hakuna mwizi atatumwa kuja kuiba vitu vyako tena. Hakuna chuki itatengenezwa tena. Hakuna kambi ya chuki itatengeneza maisha tena. Kambi zote zinakwenda kuungua. Haraka haraka basi twende.
Nchi ya Yesu,
Amen. Amen. Nini kinaendelea kwenu?
Familia yetu, ndugu zangu wana chuki sana kuliko mama.
Utawalaumu sana. Kazi ya shetani ni kuchinja. Kama una maarifa utawaambia watu wakawaue wengine, lakini hapa watabadilika. Sema hiyo roho itateketea kwa nguvu. Ayayaya, sauti ya mna. Eh? Fanya hivi, hiyo roho itateketea. Watoto, hiyo roho itateketea. Unaweza kumwona mtoto mdogo ni mdogo, ana roho mbaya kuliko baba yake na mama yake, lakini ile nguvu iliyoko ndani yake ni kitovu. Pengine ameunganishwa na jina la babu yake. Babu yake alikuwa akikasirika anakata mtu, na yeye anatembea na visu hivyo hivyo. Hiyo roho itakufa. Nasema, sema kwa nguvu. Kanisa, sema roho itakufa. Hebu mguse mwenzako, mwambie hiyo roho itakufa. Ndio maana unaogopa kusema, sema hiyo roho itakufa. Hiyo roho ya chuki itakufa. Unaweza kuona kwa nini kazini watu wanakuchukia. Hapana, kuna connection. Ikichomolewa kitovu, wote watasema tulikuwa wapi hatujakuelewa. Hayo makofi ni machache mno. Shika karatasi vizuri. Nimekupa tu karatasi, nimekuelekeza andika nini? Kitovu chako kiko wapi? Kitovu. Na wote mnajua kwamba ulizaliwa mahali fulani, lakini hujui kitovu kiko wapi. Mama yako anakuambia iko hapa, iko hapa, iko hapa. Lakini yeye hawezi kulinda. Anayeweza kulinda ni huyu Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Hiyo roho ya umaskini ulio nao, unachukia vitu vya watu, sio wewe. Kuna kazi iko ndani yako, hiyo kazi inakufa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, tunapambana na huyo roho mwenye hiyo nguvu, na lazima uachiliwe. Fanya namna hii. Leo nataka nikasirike na wewe. Weka mkono hivi, nataka nikasirike na wewe. Hiyo karatasi nakupatanisha nayo, hiyo karatasi ninavunja agano. Kuna agano nalivunja hapo, halitakuwepo tena. Kuna agano naliteketeza hapo, halitakuwepo tena. Shika karatasi vizuri, shika karatasi yako vizuri. Sema hii karatasi Ni karatasi ya kuvunja maagano, maagano ya vita, maagano ya ukoo, maagano ya bibi na babu. Kila sadaka iliyotolewa kuniunganisha kijanja pasipo mimi kujua, leo itang'oka. Mtu mwenye imani aseme amen. Mtu mwenye imani aseme amen. Ehe, kwenu wakoje? Amen. Sauti. Amen. Amen. Au muelewani? Kule leo nitapapiga. Wangapi wananielewa? Wangapi wanatamani kutoka? Kama unatamani kutoka, inua mikono. Unatamani usiwepo tena kwenye hiyo damu? Uanze kubarikiwa leo leo? Uanze kupona magonjwa leo leo? Uanze kupona magonjwa leo leo? Sawa sawa. Sasa fungua kitabu cha Wafalme alafu tutafute shoka. Umeshaandika? Umeshaandika? Tunafanya 6 mstari wa 5. Wafalme wa pili 6 mstari wa 5. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, alipokuwa anakata mti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa hiki shoka, hii niliazima kwa mtu na imedondoka. Sikiliza, kuna mtu ana madeni ameazima. Kuna mtu ana magonjwa, hayo magonjwa sio ya kwako. Kuna mtu ana shida mbalimbali, hizo shida sio za kwako. Nataka ardhi uliopeleka nyumbani ielewe wewe, ukitaka shoka inapanda hivi. Nataka mahali unapokaa, unapofanya kazi, ardhi ikuelewe na watu wote waliokuzunguka. Nataka hela ikuelewe, ikuheshimu. Ai, sijui ni wangapi wananielewa. Nataka miti na kitanda na chuma zote zikuelewe. Haya. Nataka familia yenu leo ianze kufufuka. Nataka nikamate kitovu mahali chuma imeshika. Oh, nipe nikamate kitovu. Oh, nipe nikamate kitovu. Nipe nishike. Kama Elisha alivyoshika ile shoka ikapanda. Unajua, ngoja tusome. Hebu rudia kusoma huo mstari wa 5. Wafalme wa pili 6:5. Twende mara moja.
Lakini mmojawapo
Unajua kuna watu hata imani haitingishiki. Kuna watu imani haitingishiki. Ndio maana nimepeleka udongo nyumbani, ili kwamba kama uelewi tutasumbuana na tumbo lako na kichwa chako mpaka uelewe. Wangapi wananielewa? Hebu imani yako ishike, tusumbuane hapa tumalizane. Nataka tumalizane hapa. Watazungumza wenyewe lugha wanayotaka. Hawatakusogelea tena. Watasema wenyewe, sio sisi, ni kile kitovu chako, sio sisi, utusamehe. Sijui kama unanielewa. Hayo magonjwa ya miguu leo utaachana nayo hapa. Huo umasikini leo unaachana nao hapa. Hayo madeni yataanza kukimbia hapa hapa. Hilo deni kubwa linalokuchanganya 50,000, 500,000, milioni 100 ni kazi ndogo kwa Yesu sana. Anasema tutawakopesha sisi. Yaani sikiliza. Unajua, ngoja nikwambie, waliokaa kikao chako wameshachenjiana na wengine wamekimbia. Aliyepiga makofi ndio namuelewa, huyu mwingine simuelewi.
Wote waliokaa kikao chako kinyume na wewe, nimegeuza maneno, maneno yamewarudia wao wenyewe katika jina la Yesu. Waliokulaani nimewageuzia laana yao, waliokusema nimewageuzia usemi wao. Wameanza kugombana wenyewe na hawaelewani. Sema amina, mtu wa Mungu. Hawaelewani, hawaendi pamoja tena, hawatakaa kikao tena kukusema katika jina la Yesu. Yale maneno nawarudishia. Waliokupaka mavi mahali watajuta kwa nini walizungumza habari zako. Oh. Sijui kama unanielewa. Hili jambo linafanyika kiroho leo. Watajuta. Aliyechukua ndoa yako akawa anaimiliki atajuta aliingiaje hapo. Nyumba ya Yesu. Sauti. Shetani umeingiaje? Mtoto wa Mungu unamtesa, anakuja kanisani analia. Hey, leo wewe ndio utalia. Mtoto wa Mungu anakuja anaumwa, leo ndio ataumwa yeye. Hilo agano litakatika. Nasema hilo agano litakatika. Sijui kama unaniona. Hilo agano litakatika. Watu wanakuja kanisani wamegombana. Shetani, tunakujua wewe ni muuaji. Safari hii watu wa Mungu watakaa kwa starehe. Wacha niongee na wewe, utafanya biashara na hela itaingia hata kama wanapiga kelele. Narudia tena, hela itaingia hata kama wanalia. Hata kama watakaa kulaani, wavue nguo, waangalie kusini na magharibi. Yesu alishaangalia hivi msalabani, alimaliza kukaa vizuri hivi, alimaliza kukaa vizuri hivi. Inua mikono yako, sema amen. Inua mikono juu, sema amen. Bado, bado kanisa. Shusha. Shusha. Hii ni ya mwisho. Hata kama wamechinja mtoto, Yesu alimaliza kafara hapa. Inategemea una mtumishi mwenye nguvu kiasi gani. Mpe mwenzako haifai, mwambie inategemea ni nani anazungumza. Ya kwako imeisha, mwambie imeisha. Imeisha. Umeshaandika? Umeshaandika? Haya, soma sasa andiko mstari wa 5. Soma kwa nguvu sana.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole
Wangapi wanalia leo? Wangapi wanalia kuna vitu vimeanguka? Wangapi wanalia kuna vitu vimeharibika? Oh, mbona sisikii? Wacha kuangalia angalia. Wangapi wanasema kuna vitu vimeharibika? Wangapi wanasema familia imeisha? Wangapi wamesema hamna hata ndugu tena? Kila rafiki anayekuja anatumwa na shetani. Leo nabadilisha, anatumwa mtu mzuri. Kila anayekuja kusuluhisha ndoa yako au watoto wako, jioni anapiga simu kuharibu tena mwenyewe. Piga ui. Huyo huyo anapiga simu na anaongea, anasema yule ni fala. Aliyekusaidia kesi hata kuja tapeli. Atakuja mtu ametumwa na Mungu na anakuinua. Nataka unyoshe mkono kama kweli unataka kuinuliwa. Nitamtuma mtu ambaye hana maneno mengi. Kila aliyekutuma, kila aliyekusumbua anakupigia simu usiku. Simu zitaungua sasa. Hebu mwambie tulimalizana kanisani. Hebu mwambie mwenzako tulimalizana kanisani. Usinipigie simu usiku. Hata kama sina mume, nina mume. Kaa mbali na mimi. Sikiliza. Sio yeye.
Kitovu. Ukiona mtu amekuwa kichaa, ujue imeanzia mbali, kitovu kimeharibika. Na Yesu alipokutana na vichaa, vichaa walishajua kwamba Yesu ni mwisho wa agano. Leo nitakuelekeza chochote kinachotumika kwenye familia yako, awe nyoka, awe panya, awe mbuzi, awe ng'ombe, ambacho kimesetiwa ili kuharibu maisha yako, leo kitageuka, kitakuwa baraka. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Unajua, wacha nikwambie, shetani amekaa na mali zako, amekaa na amani yako, sasa leo ananyang'anywa. Amekaa na cheo chako, ametembea nacho, sasa kimekuwa kizito. Mkono wa Bwana unakwenda kuwa mzito juu yake leo. Mkono wa Bwana unakwenda kuwa mzito juu yake leo. Mkono wa Bwana. Soma soma haraka haraka. Twende.
Akalia akasema, "Ole wangu, bwana wangu, kwani iliazimiwa kumbe." Mtu wa Mungu akasema, "Ilianguka wapi?"
Mtu wa Mungu anauliza, Channel anauliza, ulianza kupata hasara lini? Ulianza kuumwa lini? Ulianza kuwa ueleweki lini? Walianza vita na wewe vipi? Ulianza kuwa na shida lini? Sema nakumbuka ile hasara kubwa niliyowahi kupata. Sikiliza, itarejeshwa leo. Nakumbuka vita ya familia iliyoingia kwetu. Wangapi wanakumbuka? Nakumbuka mpaka kuna marehemu alikufa haelewani na wenzake. Nakumbuka kuna mtu aliuawa kwetu. Mtu wa Mungu anauliza, shida ilianzaje? Sema nakumbuka leo kuna jambo kubwa shetani alinifanyia, leo ataliachia. Sema kuna vita ameniinulia, nalala bila kula, nalia usiku kucha, mchana na usiku, ameniaibisha. Leo nimepata mahali nitamdhalilisha. Nina karatasi ya kuvunja agano. Nyosha juu, nina karatasi ya kuvunja agano, ya kuvunja agano, ya kuvunja agano. Sema amen. Unajua wameshajua, wameshajua. Naomba ndoo ya maji hapa niwekee hapa. Fungua huu udongo leo, nafanya uchawi ambao hujawahi kuonekana. Umeandika tayari? Uliazima wapi hiyo shoka? Aya, endelea mara moja.
Mtu wa Mungu akasema, "Ilianguka wapi?"
Ilianguka wapi? Unakumbuka kuna mahali ulizaliwa? Nataka niongee na wewe kwa pole pole. Unakumbuka kuna mahali ulizaliwa? Unakumbuka kuna mahali mama yako alizaliwa? Kuna kitu kilifanyika, shoka ilianguka pale. Naongea na wewe. Unakumbuka? Wanakuambia ulizaliwa saa ngapi? Unakumbuka kumbuka? Unakumbuka kumbuka? Mtu mmoja mwenye uchungu afanye hivi. Unaamini kuna jambo ambalo halijaenda sawa pale? Wangapi wanaamini kuna jambo halijaenda sawa? Kuna jambo limekukandamiza mpaka roho yako inauma hivi sasa. Kuna kitu kimefanyika ambacho si sawa. Fanya hivi. Inua na karatasi yako. Shetani, umenifanyia kitu sio sawa. Eh? Umenionea. Umeniaibisha. Leo na wewe nakuaibisha. Utarudisha vyote na uanze kukimbia mwenyewe. Nikikukuta na hii karatasi, Tutamalizana. Sema amen. Lete hapa, lete hapa. Njoo hapa. Weka udongo hapa. Chotea. Lete na mafuta pale. Kuna mafuta nilikuwa nayo jana usiku ambayo ni chupa ya tofauti hapo. Lete hapa. Shika karatasi yako, anza kuomba. Umemaliza hilo andiko? Naomba umalize ili wajue. Kwamba sikiliza, wakati umeinua, inua karatasi. Tuende.
Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale
Ndio hii kijiti nakata hapa. Endelea, endelea.
akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Ha, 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 ha. Chuma akakigusa pale pale kijiti. Unajua, ngoja nikwambie, inategemea ni nani anazungumza ukiwa na karatasi. Yaani magari yako yataelea hapa, ila jiandae, maana itakuwa vurugu mechi. Narudisha kitovu chako, ninakata mnyororo kule uliko. Mahali uliambiwa hautaolewa, leo unaolewa kwa kumeremeta. Kila neno ambalo liliwekwa vibaya linakwenda kukaa vizuri. Sogeza hapa, sogeza hapa, ndio, sogeza, sogezeni. Sawa sawa, shika karatasi yako. Chuma kikaelea.
Chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Nakitoa yale magari yako, natoa ile nyumba yako, ninaitoa. Maji niliomba, maana mafuta haitoshi. Letee chupa nyingine, letee chupa nyingine. Niliomba maji, ndio hayo maji ni damu ya Yesu. Maji pale hujui tu nimelogaje. Mtumishi wa Mungu lazima awe mchawi wa kutosha. Kama hujajaa uchawi huwezi kuloga. Nataka turuke na wewe. Ombea karatasi yako, ombea karatasi yako. Kitakachotokea ni balaa. Rabababababa. Nakamata kila kitu chake, kila kinachomuhusu, kila kinachomuhusu. Ombea karatasi yako, ombea karatasi yako, ombea karatasi yako. Rakashakataba. Ombea karatasi yako, ombea karatasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeke hiyo. Ombea karatasi yako, omba kwa nguvu. Kinachokuja kutokea hapo, sio kaona nyoka akatokea madhabahuni ukaanza kusema hii ni nini? Yes, ninakamata udongo ulioko nyumbani kwako. Ninakamata kila kitu kilichoshika kitovu cha wazazi wako, hata kama wamekufa. Kuna agano linatembea na wanakutokea wakati ambao si sahihi. Kwa jina la Yesu. Rika sababa. Shekete papa. Sante Yesu. Baba, hii ni damu yako inakuja kugusa karatasi na ikamate ni sumaku ya damu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ho, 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 ho. Ehe, umemaliza hilo? Ehe, umemaliza?
Imeisha ndio.
Mstari wa 6 yuko?
Tayari.
Mstari wa 6?
Wa 6 hadi wa 7 tayari.
Amina, amina. Ile iliyotumbukia, hebu sema kitu changu kilichotumbukia baharini kinachonihusu leo nakikamata. Hamna mtu atazuia leo, hamna Lusifa atazuia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Korobobobobobobo. Hakuna chochote chako, nyumba utachukua, ndoa utachukua, kwa jina la Yesu. Andika hilo andiko, Wafalme wa Pili sura ya 6, sura ya 5, sura ya 5, sura ya 6, mstari wa ngapi? Wa 5. Andika hapo, andika hapo mpaka unapokwenda kuchukua shoka yako hapo hapo. Basi haya, aliyeandika tayari asimame, aliyeandika tayari asimame. Umeandika na somo hilo, Wafalme wa Pili, eh?
Wafalme wa Pili 6 mstari wa 5 hadi wa 7.
Amina. Sema naenda kuchukua kilicho changu. Aliye tayari ache, aliye tayari ache. Shika na karatasi mwenyewe.
Mahali umeandika. Shikilia. Shikilia kwenye udongo. Shikilia. Itakuwa ni balaa. Shikilia kwenye udongo. Shikilia kwenye udongo. Chukua paka udongo. Chukua mshikilie paka udongo huko. Huko mahali pameandikwa. Paka haionekani nani? Haionekani maandishi. Paka udongo. Paka udongo. Paka haionekani maandishi. Geuza maandishi. Geuza. Ndio utajua uchawi unakaaje. Chukua karatasi yako. Nenda, inakukula mpaka unaenda kwenye kiti. Beba karatasi yako, inakukula mpaka kwenye kiti. Haya majibu leo utayaona. Inakukula mpaka kwenye kiti. Kama umekuja inakukula mpaka kwenye kiti, inakutafuna. Yes. Yes, ni hatari. Labda kama umekuja kwa utani. Ukija kwa utani sawa. Kandamiza, ishike. Ndio maana nimeweka maji. Haitaeleweka, ni balaa. Utasikia nyumbani kwenu pana kuvuta. Kule kwenye kiti aliyechukua ni hatari. Kila ugonjwa uliokaa miaka unaondoka. Yes. Yes, kandamiza. Kandamiza mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu. Sio mara nyingi. Hiyo sio imani tena. Yes. Kamata. Kamata. Yesu akashika matope. Akashika matope. Akampaka mtu. Macho yakaona. Watu hawa wako wapi? Watu hawa wako wapi? Mapepo yataongea kikwao. Yesu akakusanya tope. Akashika. Yes. Shika na tope, ndio maana nimeweka. Yes. Anayeelewa ni mwisho wa shida. Yesu akashika tope. Akapaka watu, akapaka mtu. Huyo mtu akaenda kuona. Yes. Hicho kitu ulichokiandika kinakuhusu wewe. Sante Yesu. Sante Jehova. Yes. Yes, inategemea ni nani anakuambia andika. Ishike. Kamata moto. Ni moto wa ajabu. Kama kuna mtu anaelewa. Kwenu wanakombolewa. Walevi wote waliokaa nyumbani kwenu. Kila agano waliloweka. Yes. Kila agano waliloweka. Yes. Ndio maana nimeweka maji. Kwa imani, sio kwa kupaka tu. Yes. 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 Mwenye imani atapona kwa imani yake. Yesu alifinyanga matope. Akamwambia mtu nenda kaone. Hili ni jambo litaleta historia ambayo haijawahi kutokea. Shoka litapatikana. Shoka litapatikana. Gari itapaka nyumbani kwenu. Madeni yatakimbia. Ada ya mtoto wa shule itapatikana. Amani itapatikana. Yes. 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 Utapendwa na kila mtu. Hakuna hata navunja hilo agano. Navunja ndani yako. Hilo agano likushike. Come on now. Wasaidieni watu. Wasaidieni watu. Moto umewaka. Wapeni na makaratasi yao. Moto umewaka. Moto umewaka. Inategemea wewe umekujaje. Inategemea wewe umekujaje. Sante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nafuta kila jina. Kila jina ulilopewa. Kila jina ulilopewa. Kila anayepambana na wewe leo anateketea. Leo anateketea. Kila anayepambana na watoto wako. Kila anayepambana na ndoa yako. Kila agano, kitovu, kitovu. Sema kitovu. Sema kitovu. Sema kitovu. Kitovu. Yes. Angalia wanaanguka wote. Yes. Kitovu cha umaskini kinang'oka, kinang'oka. Yes, yes. Roho ya chuki inaondoka. Roho ya chuki inaondoka. Roho za hasara. Yes.
Hakikisha udongo umekaa kwenye karatasi. Hakikisha udongo umekaa kwenye karatasi. Msaidieni huyu. Yes. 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 Hakikisha udongo umefuta. Yes. Leo kutawaka, kutawaka kwa jina la Yesu. Kila agano lililong'ang'ania, mwambie huyo arudi. Huyo mwenye rasta. Mwambie aguse tena vizuri, gusa vizuri. Gusa vizuri, gusa. Chafua kabisa. Yes, nenda nao. Yes. Kila nguvu, kila nguvu. Kila nguvu iliyokaa kwenye familia. Kila nguvu iliyokaa kwenye ukoo wako. Kila nguvu iliyokaa miaka na miaka. Miaka na miaka. Kila nguvu inayotesa, nguvu ya hasara, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, karibu wote, karibu wote watoto. Yes. Yes, kila nguvu ya majoka, kila nguvu ya pombe, kila nguvu ya mafarakano, hilo agano linavunjika. Yes. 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 Come on. Kila nguvu ya umaskini. Kila nguvu ya umaskini. Kila nguvu ya umaskini. Kila nguvu ya umaskini. Kila nguvu ya madeni na ikamata. Kila nguvu ya ndoa. Kila nguvu ya maagano. Kila nguvu ya maagano. Sema kitovu. Waliokaa sema kitovu. Sema kitovu. Kitovu. Sema kitovu. Shika vizuri, shika vizuri. Bado hujashika. Shika vizuri. Karatasi ijue udongo. Karatasi ijue udongo. Hiyo karatasi iambie umetoka kwenye madhabahu hii. Umetengenezwa na udongo. Umwambie kabisa. Yes, leo tunakandika nyumba. Leo tutajua kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila maagano yaliyokaa ndani yako. Kuna mtu anakudai, hiyo nguvu anayotumia inateketea. Kuna mtu anakudai, amekuharibia biashara yako yote, amekuharibia kazi yako yote, umekuwa maskini, umekuwa mtu wa ajabu. Kuna mtu amefunga tumbo lako, kuna mtu amefunga tumbo lako. Shika karatasi usiharibu. Korobobobo. Kila nguvu inayotumika kwa watoto, kila nguvu ya ujeuri, watoto wote wanaokojolea kitanda, watoto wote wanaoharibikiwa usiku, hilo agano linakufa, linakufa. Kila mtoto anayefeli, kila mtoto anayefeli, leo itajulikana, leo itajulikana. Yes. Kila anayebebwa usiku kwenda kuchanjwa, huyo jamaa anamdondosha kwenye karai. Kila anayetembelea familia yako usiku, namkamata huyo jamaa. Inua karatasi juu, inua karatasi juu, inua karatasi yako juu, inua karatasi yako juu. Fungua mikono yako, inua karatasi yako juu, inua karatasi juu, inua karatasi juu. Nisaidie kumwambia huyo anielewi hata Kiswahili. Inua karatasi juu, karatasi yako, njoo chukua karatasi. Umekuja kufanya nini hapa wewe? Njoo chukua karatasi, njoo chukua karatasi. Unaona wajumbe wa shetani, umekuja kufanya nini? Njoo chukua karatasi. Mwandikieni, msaidieni kumwandikia. Anateseka, yuko anapita kwenye shida sana, anapita kwenye maagano mazito. Sasa shetani amemwambia usichukue karatasi. Chukua karatasi, mwandikie haraka sana. Mwandikie. Kitovu chako lazima leo kijulikane kimeangukia wapi. Sema kitovu changu lazima nijue nani amechukua. Maana yake hiyo ni nyota yangu. Nani amezuia? Nani amezuia? Kitovu cha wazazi wangu, kitovu cha ukoo wangu, hakuna mwenye msaada, hata mawazo hana, ni mawazo ya kufa tu.
Leo wafufuke. Sema kitovu kwa nguvu. Tena. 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 Inua juu. Inua juu kila mtu. Funga matia. Sema waliochanganyikiwa wakanikimbia na wameondoka ni wa faida, waje wanitafute na ninawafungua leo. Kila atakayekula bidhaa yangu, kila atakayeweka mafuta kwangu, atakayenunua sukari kwangu, arudi akikimbia na anikumbuke, hata akilala anikumbuke. Nateka akili zake, nateka mfuko, nateka akaunti, nateka fahamu, nateka ulimi wake, na ulainisha kila mahali nitakaposimama. Nyota yangu, nyota yangu iliyomezwa na joka kubwa toka babu na babu, toka karne na karne, toka vizazi na vizazi, anitapike sasa. Tapika, tapika, itoe. Hiyo irizi imekaa kama jiwe. Kuna irizi imekaa sehemu zako za siri, imekaa inang'ang'ania ili mume wako asikupende. Ninaichomoa sasa. Wapige yoe wenyewe, kumekucha. Yoe kanisa zima, anafungua kibali chako kilichoshikwa kwenye mikono. Nawasha moto kwenye mikono, kwenye nyota, kwenye nyota yako, kwenye nyota yako. Kila robota za pesa ambazo zilikuwa za kwako ninazileta kwako. Nampa mtu wa imani, nampa mtu wa imani. Kila robota za pesa, kila mtu aliyeagizwa, sema kila mtu aliyeagizwa kwangu na Mungu mwenyewe, kama wakati wa Daniel, ni wakati sasa lile jambo linakwenda kutimia. Hebu rudia, linakwenda kutimia. Rudia kwa nguvu. Linakwenda kupata kibali machoni kwa Bwana. Sema paka wote, maruerue wote ninaowaona usiku, kitovu changu achia. Yes. Peleka kwenye kitovu chako hiyo karatasi, shikilia na kuunganisha na mahali kitovu chako kilipo. Juu ya nguo tu utasikia unaanza kuyumba kwenye kiti mwenyewe, kama kweli unaamini na kuunganisha, utasikia maajabu. Wakati natetemesha ardhi kwenda ulikozaliwa, natetemesha, natetemesha kuelekea ulikozaliwa, natetemesha kuelekea ulikozaliwa, kuelekea kwa yule mganga mkubwa mnayemwogopa kwenye familia yenu. Yes! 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 Kila mganga mwenye jina kubwa leo Yesu ana jina kubwa kuliko yeye. Kila mganga mwenye jina kubwa kwenye familia, kila mganga mwenye jina kubwa namteremsha chini. Kila mwenye nguvu ya kichawi namteremsha chini, namteremsha chini. Kila aliyezuia kwa nguvu zote usifanikiwe, kila aliyezuia kizazi chako kupita, ninatetemesha kizazi, ninatetemesha kizazi. Angalia tumbo linatetemeka, lakini usikii. Kila kilichoandikwa kwenye tumbo lako, kila walichokiandika, waliandika usipate watoto, waliandika watoto wako hawatazaa, waliandika mbegu hazitakuwepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi yako itoe majibu, ardhi itoe majibu, ardhi itoe majibu kwa jina la Yesu. Sema kila andiko waliloliandika kwenye vyombo vyangu vyote, kwenye milango yangu, leo kitovu kimeachiliwa. Magonjwa sugu tena Umaskini sugu leo unaondoka. Kitovu, sema kitovu. Taja mama yako jina, taja mama yako jina. Kitovu cha mama. Sijui kama unampenda mama yako kweli, sijajua kama unampenda mama yako kweli. Taja jina wakati umeshika kitovu yako. Utakapotaja kweli, kama yuko na kwenye shida anatoka, hata kama alikufa, taja, sema kitovu changu kiachiwe. Baba mzazi, taja jina lake, taja jina lake, taja jina lake. Sema ukoo. Haujasema ukoo wako, haujasema kwa imani. Taja jina la ukoo, taja jina la ukoo, taja, taja na watoa huko ndani. Watu wameshikilia malori yako huko ndani, watu wameshikilia viwanja huko ndani. Huyo mganga wa familia aliyefaulisha mapepo yanakufa barabarani, mengine utayakuta barabarani leo. Yes, yes, yes. Cheo chako kinatoka, cheo cha mtoto wako. Ni imani ndio inategemea, sio kuangalia. Imani. Yes, agano, agano, agano la watoto wako kuolewa, agano, agano la umaskini, kila hasara inayoingia, kila ugonjwa ulioingia uondoke sasa. Ufunge virago, ufunge virago kwa imani. Sema ugonjwa, funga virago. Madeni, funga virago. Madeni, funga virago. Roho ya uongo, funga virago. Roho za kuachana, funga virago kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Chukua karatasi yako, sokota vizuri, sokota vizuri sasa ikiwa ndani ya udongo. Sokota ndugu zangu, vitovu vyote vilivyoibiwa vyote vimerejeshwa. Amen. Lichome hilo agano, lichome ukiliona kabisa linavyoungua. Yes, paka ulimalizie. Choma mwenyewe, choma mwenyewe. Kule nyumbani itakutesa sana. Nimesikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Choma hilo agano, choma, choma hicho kitovu kiliko huko kitakujua. Choma kwa imani basi, choma kwa imani. Sikilizia hiyo imani, choma kwa imani. Yule aliyezuia mikate yako kuuzika, hiyo hapo. Aliyezuia shule, mambo yamekuwa mambo. Yes, angalieni asiungue, angalia mtu asiungue. Choma kwa imani. Aliyezuia wewe kuolewa, tutamjua hapo. Sijui kama unachoma kwa imani au unachoma kwa kuangalia. Aliyezuia hizo hela kuingia, choma mwenyewe, acha kuangalia mtu. Yes, teketeza. Aliyekamatana na ndoa yako leo atajua ni uchawi live. Sema uchawi live. Aliyezuia magari yako wewe usinunue, aliyepambana na nyumba yako leo anakuwa rafiki yako. Aliyezuia hizo hela ni nani? Aliyezuia mume wako kuokoka ni nani? Aliyezuia mke wako kuokoka ni nani? Teketeza kwa imani. Aliyezuia watoto wako, aliyewazuia kwenye pombe, aliyewazuia kwenye pombe. Hai, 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 hai. Hey, anaongea, mapepo yanaongea. Ni wewe hauna imani, yanaongea. Aliyezuia ndugu yako kwenye pombe namna hiyo ni nani? Kwa pa, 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 pa. Aliyezuia mume wako kukuona ni nani? Anakuletea mataputapu tu. Yes, nyumba imenuka moto. Kuna jambo linaendelea kuhusu maisha yako.
Kuna jambo, watu wanatapika, wanachoma, wanatapika. Sijui wewe imani yako iko wapi? Anayemzuia mtoto wako kuwa na akili ni nani? Hili jambo linateketea kanisani. Kipaji chako leo kitatoka kufanya kazi mbele. Kitatoka. Yes, rikapakasekere. Aliyezuia wateja wako ni nani? Nani huyo? Nani huyo? Aliyezuia uponyaji kwenye familia yenu ni nani? Ateketee. Aliyezuia watoto wa mama yako kwenda mbele ni nani? Nilikwambia taja jina la mama yako, taja jina la baba yako, taja. Taja jina la mume wako na mke wako. Watu wanatapika, jamani, watu wanapona. Mungu, sijui kamera kama zinachukua. Yes. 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 Kanisa linapona. Kanisa linapona. Kuna mtu hana mshumaa, ninamuona anaweka mikono tu. Kuna mtu hana mshumaa kule. Kuna mtu hana mshumaa kule, tafadhali. Msaidie moto, msaidie moto achome. Hata kama mshumaa umeisha, msaidie moto achome. Msaidie moto. Msaidie moto achome. Msaidie moto nyuma yako, mbele yako, msaidie. Msaidie hata kama mshumaa hujatosha. Yes. Ili jambo ni la ajabu. Angalia mikono inang'olewa misumari. Mikono inang'olewa misumari. Inang'olewa umaskini. Miguu inaachiliwa hatua. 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 Msaidie mtu wa kuchoma tafadhali. Yes. Yes. Upande mmoja moto umeshika vizuri sana. Roho Mtakatifu anafanya kazi upande mmoja. Wengine bado wanashangaa. Usiangalie mtu gani anapona. Angalia nafsi yako. Angalia huo moto. Teketeza. Kila nguvu ya shetani inaungua. Kila nguvu ya shetani inaungua. Mapanya wote wanatoka nje hivi sasa kwenye nyumba yako. Mapanya wote wanatoka nje ya nyumba yako. Majoka yanajivuta nje. Yes! Misukule inatoka. Sijui kama unaamini. Amini vitu vikubwa. Ukiona mama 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 mama, kumbuka saa imeshafika. Changamka kutoa ndugu zako. Imba basi ukiona wachawi. Rudisha ndugu zako, fanya hivi. Njoo. Imba, mbona sauti hazitoki? Changamka. Rejesha mali zako namna hii. Rejesha mali zako. Rejesha ndugu zako. Rejesha wateja. Rejesha. Changamka, acha kuzubaa. Ita namna hii. Rejesha watu kanisani. Rejesha, rejesha watu. Rejesha wateja. Rejesha nafasi yako namna hii. Rejesha nafasi yako.
Rejesha wateja. Mikono iko wapi jamani? Mikono yako iko wapi? Rejesha waliokimbia. Rejesha ndugu zako. Rejesha familia. Rejesha ndugu zako familia. Rejesha biashara. Rejesha ndoa. Na mkono, mkono, mkono. Fufua vilivyokufa. Rejesha watoto wako kwenye ndoo. Rejesha warudi. Rejesha watu wa kupigia simu, simu za hela. Rejesha namna hii, kanisa namna hii, jamani, kanisa. Rejesha upigiwe simu. Rejesha wingu nyumbani kwenu. Rudisha uzalishaji. Haleluya! Ukiona kisongo kumewaka moto. Hebu acha kuzubaa. Haleluya! Shika mshumaa wako, shika mshumaa wako kwa mkono wa kulia, shika kabisa, uinue, sema asante Yesu. Kila mahali kumewaka, kila mahali kumewaka. Kwenye nyumba ya mganga imewaka, mahali wamenificha kumeteketea. Kila mali, kila uwezo uliokuwa unanificha umeteketea. Kila nguvu tena iliyokuwa inanizuia imeungua, imeungua, imeungua. Kila nguvu ya deni ililokuwa linaning'ang'ania, deni hilo limeungua, halitalala ndani tena, litalala nje. Madeni yote yatalala nje, yatapigwa na mvua, yatapigwa na baridi. Leo magonjwa yatalala ndani, magonjwa yatalala ndani. Kuanzia leo yatalala nje, yatalala nje. Waliokuwa wananisindilia wao ndio wamegeuziwa. Walionisingizia uongo wameteketea, wameumia, wameanza kukosana na nyumba yangu. Chochote kilichoshikwa, kilichokandamizwa kinakwenda kuachiliwa. Puliza, zima, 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 zima kabisa, zima kabisa. Sema, inua juu, sema imetakaswa. Huu mshumaa umetakaswa, unakwenda kufanya kazi takatifu ndani ya familia, ndani ya ukoo. Hata ikiisha hii, wakati naunganisha moto kwenye mshumaa nilioununua, moto wa madhabahu, moto wa udongo utakuwa vile vile. Sema kilichoko ndani ya udongo kimeungua, kilichokuwa kimefukiwa kimeungua, kilichokuwa kinanifuatilia kimeunguzwa. Sema amen. Wangapi wanasema hii ni yenyewe? Nikisema moja, mbili, tatu, nikisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huo umesimama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, simama.